Msitamke jina Yesu. Huko hatuhitaji hilo jina, kule tuna utawala mwingine. Namba 2, usiseme Israeli ni taifa la Mungu. No. Kwa hiyo ukiwa na mawazo hayo huko, hautarudi kwenu salama, utakufa. Huyu rafiki yangu akamuuliza mchungaji aliyekaa naye kwenye kiti, bwana, sisi tunaenda kwenye kongamano. Akamwambia, huyu akamjibu in short, aliyekupa ticket hajakueleza unaenda wapi? Aliniambia tunaenda kwenye, akamwambia basi wewe sikiliza tii unayoambiwa. Kumbe kulikuwa na wachungaji wa Tanzania wawili ambao ni wageni, hawajawahi kwenda huko. Na hao wote ni wa Kipentekoste. Amen. Kufika, yani katika hao wawili ni wa Pentekoste. Sijajua hao wengine, lakini wanaweza kuwa na wa Pentekoste wengine walikuwepo. Wamefika sasa. Kumbe wanatakiwa kwenda kuingia kwenye chumba kwanza cha utakaso. Wavue nguo, waingie kwanza kuoga, na kisha watoke kwenye kuoga waende kwenye ukumbi. Waanze masomo au mambo mengine. Kwenye kuoga lazima waoge na damu. Hawa wawili wakakataa. Wakasema hatusubutu kufanya hivi maana tuna damu ya Yesu, kwani tunaoga na damu ya watu? Kabla lazima mfanye. Mmoja akaropoka kabisa, mimi ni heri kufa kuliko niingia. Alikuwa ni mtu wa Pentecost la kanisa moja la Dar es Salaam, la Kibaha, sio Dar es Salaam. Akaanguka yule mtu akafa. Wakamwambia wewe usifanye jeuri. Akaanguka kweli akafa. Huyu wa Arusha huyu akasema, kafa mwenzangu. Akaona wazungu wamekuja na suti nyeusi na gloves, wakambeba. Na sanduku la jeneza liko karibu, likachukuliwa kaingizwa kwenye jeneza. Certificate of death ikaandikwa pale, ikawekwa kwenye sanduku. Jamaa alikuja, alizikiwa Tanzania. Imeandikwa amekufa na baridi. Kapata limoni, sio baridi imemua. Huyu akaogopa, kaoga. Moyoni anasema naoga na damu na mimi na damu ya Yesu. Lakini kaogopa kufa. Wakamwambia wewe tunajua umekataa kuamini, lakini angalia tutakushughulikia. Ndugu zangu, mimi naongea kitu ambacho kipo hapa hapa Arusha. Hello. Imefika mafundisho, wamefundishwa kwanza ndani ya makanisa, msitangaze habari za wokovu, mhakikishe mambo ya imani isihubiriwe, msitangaze habari za watu kumtubia Yesu na nini na kumkubali Yesu. Hakikisheni wale wahubiri ndani ya makanisa yenu wenye uamsho mnawazima, mnawafunga, kama hataki wafukuzeni. Mhakikishe hiyo. Na vitu vingi. Na mhakikishe hata meza ya Bwana msifanye ile iliyoandikwa kwenye Biblia. Ikiwezekana hata mzime kwa muda mrefu. Vitu vingi hayo. Sasa yule rafiki yangu akamezea, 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 wakamwambia wewe bado tuna wasiwasi na wewe. Umekaa kaa tu, lakini tunaona jinsi ambavyo hatukuelewi. Siku ameshuka hapa, mimi ni mtu wa kwanza nampokea mjini hapa. Nikamwambia bwana, nasikia uliko Ulaya. Twende tupe mambo ya Ulaya. Akasema bwana, tutafute mahali tule nyama kwanza tuongee. Ndio ananihadithia. Anasema na mwenzetu mmoja ameletwa, na namfahamu yule alifia Dar es Salaam wa Pwani. Na akamzika. Akanieleza. Nikaingia ile hasira, nikaanza kuipigia kelele hiyo hali. Yule askofu ananifahamu. Aliniita mimi Arusha hapa. Sitaki niseme ni wapi. Moja kwenye makanisa tu hapa pale. Akaniita akaniambia, ndugu Longa, ni tuongee. Anitaki mchungaji, ananitaga ndugu. Tukakaa tukaongea, akaniambia najua mambo yangu unayasema. Nikamwambia tena mzee, sio kidogo. Mimi nimewekwa kunyoosha. Alafu siogopi. Bahati mbaya sijazaliwaga na uoga duniani. Kwa hiyo nikaa namuelewesha hapo. Tuko wawili tu. Nikasema kama akitaka tu huku kwenye ofisi tumalizane, atajua jinsi mimi nimezaliwa lugha kabila ya Kiyahudi. Hata niweza. Moyoni nimeshamwambia Mungu, huyu jamaa hata niweza kwa lolote. Na ameniita wawili tu, hataki mtu mwingine. Kwa siri kabisa. Nikamwambia, akaniambia lakini sasa ndugu, nimeachana na wale watu. Nikamwambia watu, hebu niambie ni watu gani? Akaniambia wale wanaosemaga mimi nafanya nao kazi. Nikamwambia sema vizuri wakoje. Akanitajia. Lakini hajaachana nao ndugu zangu mpaka sasa hivi. Nikamwambia kwa sababu umesema umeachana nao, nitajua tu. Kama hujaachana nao, mimi kila mahali nikihubiri nitakupiga. Alafu yeye ndio mwenyekiti wa wachungaji hao Tanzania nzima. Na ana pesa. Pesa. Mpaka benki ilishawahi kuzuia pesa zake nyingine zaidi ya dola milioni ngapi ambazo zinawaonga wachungaji. Waachane na ibada. Imani hizi mnasema Bwana asifiwe, haleluya, tumeokoka hapa, haleluya. Ndugu zangu, ni Arusha hii nazungumza na nyie. Nazungumza hii. Hapa hapa wachungaji mashoga kwa ajili ya hela wengi. Wengi. Tanzania nzima ndio sisi. Sasa tunatakiwa tuangalie watu watakuwa wakipenda pesa. Pesa. Bwana asifiwe. Na hii roho ya ushoga jamani sio ya kusema, ipo wazi sasa hivi inatangaziwa kabisa dunia. Mpaka na serikali zetu zinapewa na masharti. Misaada ili mpewe mkubaliane na ushoga. Imeingia mpaka kwenye makanisa kwa nguvu. Sitaki hata niseme, makanisa mengine mnaweza mkawa nyewe ni washirika au mwingine. Mimi ni mhubiri ninayetoka, najua mengi. Mimi mmoja katika watu ambao nilikuwa nafanya naye huduma, Sikujua ni shoga. Na nimekaa naye niko Kigoma, anaingiza mwanamume ndani kwenye room. Kakuta kwenye mapenzi. We ilikuwa ni vita. Imekwaje? Pesa za mzungu. Mimi huwezi niletea mzungu tukafanya naye kazi. Ninawaogopa sana. Nihubiri Tarime. Niliongea ongea haya mambo, askofu mmoja akaniambia, mtumishi, haya mambo kwetu yamejaa. Tulipokea wageni hapa kutoka Mwanza, wazungu wa Marekani.